Na ndugu yetu, leo tuangalie makosa ambayo wafugaji wengi tunayafanya kwenye kulisha kuku, kwa sababu inawezekana ukawa unalisha tu kuku haufahamu. Inawezekana kuna makosa ambayo unayafanya wewe bila wewe kutambua au bila wewe kujua. Twende tukaone makosa haya, na tunaamini kabisa mara baada ya video hii utaweza kuepukana nayo, na hii itakusaidia kabisa kwamba kuku wako watakuwa na afya njema. Unaweza kuona kuku unalisha, kumbe basi hawawezi kukua kwa haraka, hawachangamki au wanakufa, kumbe tu kwa sababu kuna makosa unayafanya kwenye ulishaji. Twende tukaone makosa haya matano ambayo wafugaji wengi huwa tunayafanya.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Na kosa la kwanza kabisa ni ulishaji usiokuwa na ratiba. Hapa ni muda, lakini ni ulishaji ule ambao usiokuwa na kipimo. Wafugaji wengi tunakuwa tunatupimi chakula chetu, basi tunachota tu tunawapa kuku, lakini vile vile tunawalisha bila kupata taratibu vizuri. Kwa mfano, mwingine anaweza kalisha kuku wake mara moja kwa siku, mwingine anaweza kalisha mara mbili kwa siku. Hapa itategemea tu kiwango sahihi cha ulishaji, na ukifika huo muda hakikisha basi unazingatia kuwapa chakula kuku wako. Usije kwa mfano unalisha basi asubuhi, basi ni kama ni asubuhi basi hakikisha basi asubuhi unawekea chakula, lakini kama na jioni basi hakikisha jioni unawekea chakula. Ukifuata ratiba kama hiyo itakusaidia sana. Na kosa la pili ndugu yetu ni lishe mbovu. Yaani hapa mtu analisha chakula cha kuku bila kuwa na virutubisho muhimu. Chakula kile kinakuwa hakina virutubisho, na inapelekea sasa kuku hawezi kuwa na afya njema, kwa sababu afya inajengwa na chakula kilichokuwa bora zaidi. Lakini ndugu yetu, tukumbuke basi kutafuta vifaa ambavyo au vyombo ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kulishia kuku wetu. Usipokuwa na chombo ambacho ni bora, itapelekea maambukizi ya magonjwa kuenea kwa haraka au kusababisha magonjwa mbalimbali. Watu wengi wanaweka chakula kwenye vifaa ambavyo ni vipo wazi, kwa hiyo hii inapelekea kuku wanaweza kawa wanakula huku wanaweka vinyesi mle mle, kwa hiyo inapelekea magonjwa kutokea kwa kiasi kikubwa sana. Kisha basi wanatafuta vifaa au vyombo ambavyo ni bora kwa ajili ya kulisha kuku wako na vyombo vile vya maji ambavyo ni bora zaidi kwa ajili ya hiyo. Na kosa lingine inawezekana unalifanya bila kujua ni vyakula mbalimbali ambavyo ni sumu kwa ajili ya, yaani vinapelekea kuku wako kuweza kupata au vinawadhuru kuku wako. Vyakula hivi vipo vingi na unaweza ukavitafuta kwenye chaneli hii, tushaelezea vyakula mbalimbali ambavyo ni sumu kwa ajili ya kuku. Vyakula kama vile nyanya zile ambazo ni mbichi, nyanya mbichi watu hutakiwi kumpa kuku wako kwa sababu hivi ni sumu. Lakini vitunguu vile vile sio vizuri sana kwa kuku. Lakini mabaki ya vitu vilivyooza na vitu kama hivyo unakuta unawapa tu kuku wako wanakula. Ndugu yetu, kosa la tano ni kwa kutowapa vyakula vya ziada kuku wako, kuwapa majani, vitunguu swaumu, zile tiba mbalimbali za asili kama mdalasini, vitu kama tangawizi kuwasagia. Vitu hivyo vyote hivyo ni muhimu sana kwa kuku wako. Huo na tamaduni hiyo ya kuwapa mara kwa mara. Hii itajenga mwili wao kuwa na afya nzuri, lakini kuwa na kinga imara sana. Kwa sababu hata ugonjwa kama utakuja kwa kuku ambaye anakuwa na kinga nzuri hawezi kusumbuliwa, lakini kuku kinga ambayo itakuwa chini sana, ugonjwa kidogo tukimpitia basi anaweza akafa au akapata shida sana, na hii itakupelekea wewe kuona kama ufugaji wako.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.